Kwenda pumzikoni, umesema wewe ni wa safina kama walivyouliza watu, na moja kwa moja tu, hii safina yako haihitaji bahari, haihitaji maji, ama iko mlimani ama itatafuta ziwa kule kwa baba. Inaegemea wapi hii safina yako? Kenya Kwanza, Azimio?
Safina ukiangalia kwa Biblia kule kwa Noa, na hata ukitazama kwa Wikipedia maana ya safina kama ni Kiarabu ama ni Kiingereza, ni jina la ushindi, ni jina la uokovu. Kwa hivyo safina ni meli ya kuwaokoa wote ambao watakubali kuingia safari ya majadiliano na siasa safi. Ndiposa tunasema safina safi. Si sharti ukiingia kwa siasa na upiganii kiti kule juu kama urais uwe kwamba una uhasama na mlengo huu ama mlengo ule mwingine.
Naam.
Watu wa Nyeri wako na maoni tofauti. Kunaweza kuwa kuna wale ambao wengi wanaegemea upande huu, lakini hata wale wengine 20% ama 30%, kwangu mimi kama mpiganiaji wa kiti za seneta wa kaunti ya Ujasiri na Uzalendo ya Nyeri, nahitaji kwamba niwe na ushawishi na nguvu ya kukubaliana na kushirikiana na wote.
Na chama chako na safina yako.
Kura chama cha Safina. Nilichaguliwa mwaka wa 2007 kwa tikiti ya Safina. Na kama kijana mdogo nilipomaliza chuo tu 1987, mwaka wa 1997, na tena mwaka 2002 niliwania kiti cha Mukurweini kwa tikiti ya Safina. Kwa hivyo mimi na Safina si ati ni marafiki, ni kitu kimoja, kwa sababu sijiungi.
Naam.
Ni mmoja wale tulianzisha na akina Paul Muite na akina hayati ni Taiwan Kuraru kutoka kule Meru, ile mzalendo aliyekuwa kule.
Ulianzisha.
Kwa hivyo Safina ni iko kivyake.
Bwana Kabando iko kivyake. Bwana Kabando, ni kwamba siasa za Kenya sasa hivi kila Mkenya anajua usipokuwa na muungano, hata vyama vipya vile ambavyo vinaanzishwa, PAA ilianzishwa na tayari kaingia Azimio, DAP hivyo hivyo na vyama vingine vingi ambavyo unaweza kuvitaja.
Kweli kweli.
Je, una uhakika na nguvu gani kwamba ukienda peke yako utakuwa imara, ama unaficha karata zako chini baadaye ndio tuambie kwamba unamuunga mkono Raila ama Ruto?
Ukweli wa mambo ni kwamba kwa siasa karata ziko na mbinu ziko, strategy. Lakini kwa ukweli ni kwamba narudia nikalili kwamba katika majadiliano yangu, katika utafiti wangu na hisia zangu mwenyewe nikitumia bongo langu, ni kwamba Wakenya wanaoishi Nyeri na sehemu nyingi za nchi, karibu kila kijiji nchini Kenya, ikawa kuna ule mvutano kati ya R na R, Raila na Ruto, na hata wengine wako pale pembeni wanasema wanataka kujadiliana na Azimio.
Ehe. Naam.
Ni kwamba kuna watu wengi sana, na hili litashtua watu ambao wanasema ye, ni kweli tunampenda Ruto, ni wetu, ni mwenye bidii, ni mwenye nguvu. Pia tunampenda Raila, wengine ni mwenye uzalendo na pia ujasiri.
Naam.
Lakini pia tunahitaji viongozi mashinani wa bunge la kikaunti kule county assembly, bunge la kitaifa na seneti, na hata magavana ambao wachaguliwe, ingawa wanaweza egemea kibinafsi upande huu.
Naam.
Tunahitaji muhula huu wa uchaguzi wa mwaka 2022 kuwe na maseneta na wabunge la kitaifa na bunge la kikaunti ambao hawatakuwa vibaraka wa mtu yeyote kabisa.
Naam, Bwana Kabando umezungumza vizuri, lakini mbali na safina, mbali na filosofia yako, tunafahamu kwamba mlima sahihi hauna mtu ambaye umemsimamisha. Kwa hivyo ni kura ambazo zinasemekana zinayumba, Wamungu wakasema swing votes.
Ni kweli iko.
Wewe kama Kabando unamuunga mkono Raila ama Ruto?
Nataka sasa niseme dhahiri kwamba mimi nimekuwa najadiliana na wote. Raila ni rafiki yangu, tulijuana nikiwa mwaka wa pili University ya Nairobi, pale chuo kikuu cha Nairobi, na tukakuwa na uhusiano mpaka siku ya leo na huongea naye.
Naam.
William Ruto tumekuwa naye kama naibu waziri, tulikuwa naye bunge la 10, na mimi nimekuwa mbunge wa Jubilee kwa miaka 5 akiwa msaidizi wa Uhuru Kenyatta. Na kwa hivyo wale ambao wanashirikiana na Ruto, na ni wengi marafiki zangu, na wale ambao ni marafiki wa jadi wa Raila Odinga wenye harakati za ukombozi wa pili, tuko Katika daraja tunaangalia ni vipi taifa hili la Kenya kwa miezi minne ambayo inasalia tunaweza kuwa na siasa za kitaifa ambazo ingawa Kabando anaweza pale baadaye, baada ya kupanga na watu wa Nyeri, niwe nimeingia katika wodi zote 30 za Nyeri.
Kwa hivyo bado wanakushawishi hizo kambi mbili na hujaamua ni yupo namuunga mkono.
Hakuna atakayenishawishi mimi. Mimi niko na msimamo, na msimamo wangu nimesema kwamba nakubali, na hili ni jambo ambalo Wakenya wengi hawataki kulisikia.
Ehe. Naam.
Watu wanasema lazima ukuwe Azimio ama ukuwe Kenya Kwanza.
We hauko popote,
Kwa sasa mimi nasema Nyeri first, Nyeri kwanza, Nyeri kwanza, Ubuntu kwanza.
wengine wakae. Naam. Haya, kuna mwelekezi wangu, kuna tweet moja ambayo uliweka nafikiri mwezi wa pili kama tarehe 7 sijakosea, ukizungumzia kuhusu umaarufu wa naibu rais William Ruto. Yapo mwelekezi wangu utakuwa unaiweka pale nimuulize.
Ni kweli
Naam. Tazama hiyo tweet Ruto knows. Naam. Kuna ile nyingine mwelekezi wangu, nipe ile tweet nyingine ya Mheshimiwa Kabando. Naam. Majority in Nyeri, nitasoma kimombo, support Ruto. A significant influential segment is for Raila.
kweli.
Nyeri Voices. Sitaisoma yote lakini nataka hizo line mbili tu za kwanza. Majority. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba umekubali labda wewe na Wananyeri mnamuunga mkono Ruto kwa umaarufu ama kwa wingi zaidi kuliko Raila, ndivyo ulivyomaanisha?
Lile jambo ambalo nimeweka kwa tweet yangu ni limeandikwa kwa Kiingereza.
Naam.
Kiswahili sanifu ni kwamba wengi wapiga kura kulingana na utafiti wangu na utafiti wa wengi, na hata ukipiga simu watu 10 saa hizi utasikia watu saba 8 wanasema sisi tunamuunga mkono William Samoei Ruto. Lakini ukienda sehemu nyingine ukutana na wale watu wako intelijensia, wale wako wasomi wenye mali pia na wengine ambao wako wale wamezeeka kidogo kule kijijini, na sana sana wazee.
Magwiji wa Mount Kenya Foundation. Ehe.
Sasa si Mount Kenya Foundation hiyo haina siasa inafanya, na mimi hujaniona huko.
Ehe.
Utaona kwamba kuna wenye ushawishi, ndio nimesema influential, na ni wengi na wako ambao wanasema nafasi ni ya huyu mzee, na wale wengine ni warika yangu, wengine ni watu ambao ni wana biashara safi ambao ni wenye ushawishi.
Aha. Aha.
Kuna wasomi pia, ukienda katika chuo kikuu hapa ama uende Dedan Kimathi. Ukweli wa mambo ni hivi kwamba lazima tukubali katika nchi ya Kenya tunaweza weka utu na tunaweza weka watu kwanza kabla ya makabiliano ya watu wawili. Raila na Ruto wamefanya kazi pamoja.
Naam.
Raila na Uhuru wamekuwa pamoja. Ni kipi hiki kimefanya miujiza kwamba sisi wenye uzima wa siasa na uhondari wa siasa hatuwezi kukubalia wale ambao tunawashawishi watuchague wawe na msimamo wao na wengine pia wawe na msimamo wao?
Naam.
Kwa nini mimi nataka kujiwekea mzigo kwa mabega yangu kwa sababu ya Ruto ama Raila? Ni kwamba Nyeri first, Nyeri kwanza.
Mheshimiwa Kabando, naam. Nyeri first. Lakini ile tweet yako bado hujaifafanua kulingana na vile ulivyoandika.
Nimeifafanua.
Kwa hivyo mwenye uzito nani?
Nimesema wengi. Nimesema ukifanya utafiti kwa sasa, na hata serikali na wajasusi wanajua hivi, kulingana na vile ilivyo, kati ya watu 100, watu 70 ama 75 kwa sasa kwenye eneo la Nyeri na maeneo yaliyozingira Nyeri, nasema maeneo ya Mlima Kenya, ni wafuasi wa Ruto.
Naam. Ehe. Ah. Eh. Eh. Naam. Naam. Kwa hivyo Ruto ziko pale ama ziko kwa wale wafuasi wenye mali nani? Kura ziko wapi pale?
Nimesema kwamba hata nimesema kwa wengine wako na miaka zaidi, wengine kuna historia wanakumbuka.
Eh.
Nimesema kwamba ukiangalia vizuri random survey, ile utafiti wa ghafla, ni kwamba 70% kwa sasa wanaweza kuwa upande wa Ruto, lakini ukumbuke 30% pia ni muhimu.
Ha, ha. Eh. Eh.
Na kwa hivyo pale nikisema na nikisindikiza neno langu na kurudia pale kwamba nahitaji wale 30, nahitaji 70, kwa sababu tukichagua Raila, ngoja kidogo ndugu, tukichagua Raila ama tuchague kama vile Martha Karua alisema Jumamosi pale kwa maombi ya Kuria, wale wananchi wanapata taabu ya mandawa kule, ama usimamizi baya, ama wanakosa karo ya shule, ama wale wanakosa pesa ya kulipa deni kule mahospitali, watauliza senator ama MCA ama MP, hawataenda kwa Raila ama Ruto,
Naam. Naam. Nataka tuchukue pumziko, Mheshimiwa. Naam. Kweli watakwenda hospitalini. Nataka turudi tuje tu kwa uongozi.
wataenda kwa uongozi wa county.
Tutakuja kufafanua hilo zaidi, maana huja niambie kama nani tuseme akipigiwa kura leo atachukua, lakini nitakuletea utafiti wa TIFA.
Okay.
Uniambie kama unaokubali, ulifanywa siku kama 3 zilizopita 4 hivi, au sio?
Sawa sawa. Na ye Tifa marafiki zangu hawa. Ni kweli.
Mtazamaji usiondoke, manake maswali unayo, anarudi sasa kuzungumzia azma yake, lakini kuna Moto.
Yes.
Sagana 3, unajua nini kuihusu?